Habari mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa la dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Chama cha siasa cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania kimeagiza umoja wa wabunge wa chama hicho kufanya haraka mabadiliko ya nafasi ya naibu kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni baada ya kumvua nyadhifa zote naibu katibu mkuu wake Mheshimiwa Zitto Kabwe. Kauli hiyo imetolewa leo na mwanasheria mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ameteuliwa kushika wadhifa huo kuanzia sasa, wakati akieleza maadhimio mbalimbali ya kamati kuu ya Chadema iliyokuwa ikifanya vikao vyake jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Lissu amesema kamati kuu imewataka viongozi waliovuliwa nyadhifa zao ambao ni Mheshimiwa Zitto Kabwe, Dr. Kitila Mkumbo pamoja na mwenyekiti wa chama hicho Arusha Bwana Samson Mwigamba wajieleze kwa nini wasifukuzwe wanachama kufuatia kukiri kwao kuhusika na njama za kutaka kukisambaratisha Chadema.
Kuanzia sasa, viongozi wote waliohusika ama kuhusishwa na mkakati huu, yaani naibu katibu mkuu Zitto Kabwe, mjumbe wa kamati kuu Dr. Kitila Mkumbo na mwenyekiti wa mkoa wa Arusha Samson Mwigamba, wavuliwe nyadhifa zao zote za uongozi ndani ya chama. B, kwamba timu ndogo ya pamoja ya watendaji wa sekretariat ya makao makuu ya chama na wajumbe wa kamati kuu ifanye uchunguzi wa haraka ili kumtambua mtu anayeitwa M2 na ambaye anadaiwa kuwa mtumishi wa makao makuu ya chama, ili hatua stahiki na za haraka zichukuliwe dhidi yake pamoja na watu wengine wote watakaobainika kuhusika na mpango huu wa uhaini dhidi ya chama chetu.
Miongoni mwa maazimio ambayo yalifikiwa katika kikao cha jana ni pamoja na kumtambua sasa ndugu yetu Tundu Lissu. Zamani alijulikana kama mkurugenzi wa chama, lakini kuanzia jana amekuwa mwanasheria mkuu wa chama.
Wasanii nyota wa muziki wa Nigeria Peter na Paul Okoye wanaunda kundi la P Square waliowasili jana usiku jijini Dar es Salaam wamewaahidi Watanzania kufanya show ya nguvu hapo kesho itakayowadhihirishia kwa nini wao wanatamba kwa sasa barani Afrika na kuutingisha ulimwengu. Wakiongea kwa nyakati tofauti na waandishi wa habari leo katika hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam, wasanii hao wamesema kuwa wamejiandaa vizuri kwa show ya kesho itakayofanyika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. Wasanii hao wenye uwezo mkubwa wa kumiliki jukwaa na wenye traki nyingi zilizoshika chati na kukubalika barani Afrika na duniani wamesema watatumia show hii kama sehemu ya kusherehekea na Watanzania sherehe yao ya kuzaliwa walioiadhimisha siku chache tu zilizopita kabla ya kuja Tanzania.
P Square, we have been ready. I don't know about you guys. Tanzanians, are you guys ready? You guys are ready, huh? Okay. Be ready to witness fireworks, electrifying performance come tomorrow.
We're here in Tanzania, trust me. We've been all over the world, and we're here to give you guys a great show. Like they said, we're going to perform for 2 hours. Sorry, man, I think it's going to be more than that. Because we've got a lot of songs, and you guys know the songs. So it's between us and the fans. Let's keep singing. Let's see who's going to get tired.
Nashukuru East Africa Radio na EastAfricaTV kwa kutuchagua sisi sote ambao tutashiriki kwenye hii onyesho kubwa, na tunawaahidi Watanzania kwamba tutafanya vizuri na tutajifunza mengine ambayo tutakuwa hatuyafahamu kutoka kwa wenzetu ambao wameshatangulia au wamefika mbali zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo waje kwenye show, wajitokeze kwa wingi na watoe support ya kutosha sana.
Akiongelea juu ya show hiyo ambayo inangojewa kwa hamu kubwa jijini Dar es Salaam, mkuu wa vipindi vya East Africa Radio Bwana Nasa Kingu amesema show hii kubwa ndiyo itakuwa inafunga mwaka huu kwa kishindo.
We are ready kwa ajili ya kesho ambapo kuanzia saa 1 kamili show itaanza, na uhakika yote ambaye amenunua ticket hatajutia kununua hiyo ticket, na yote ambaye hatakuwa amenunua ticket na hakika atajuta kwa kutonunua ticket. Pamoja na Peter pamoja na Paul ambao wanaunda kundi la P Square, tutakuwa na wasanii wengine wanne ambao ni wa hapa hapa nyumbani. Nafikiri mnawafahamu, kuna Ben Pol, Professor J, Lady Jaydee pamoja na Joh Makini.
Na wote tunakubaliana kwamba hawa artist tumewachagua vizuri sana na watawakilisha kwa njia nzuri sana na wanawashabiki wengi sana.
You know that I love you, and I can't wait to say I do. But before we walk down the aisle, I just wanna let you know that you're the finest. Now you be the finest being I've seen, you're the brightest.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.